Going somewhere.
Cha muhimu unaelekea sehemu fulani.
You can educate yourself.
Unaweza ukajielimisha wewe mwenyewe.
I read good books.
Mimi nilisoma vitabu vizuri, bado ninasoma.
I still do. I give God all the glory for where I am,
Namshukuru Mungu kwa hapa nilipo,
because He gave me the courage to do it.
kwa sababu alinipa ujasiri wa kufanya hii biashara.
So just get excited, believe you can, believe you've got potential. God gave everybody potential.
Amini. Mungu alimpa kila mmoja hapa uwezo. Kwa hiyo amini unaweza.
I thought I'd worked for 16 years for other people,
Mimi nilikuwa nimeajiriwa kwa miaka 16
and I thought I could never do anything else.
na nikadhania nilikuwa siwezi kufanya kitu kingine cha tofauti.
That is wrong. God's got a plan.
Hiyo sio sahihi. Mungu ana mkakati na wewe.
He's got a plan for you.
Ana mkakati na wewe.
Believe that.
Amini hicho.
And don't worry what other people tell you about you.
Usijali watu wengine wanasema nini juu yako.
What you tell yourself.
Unachojiambia ndio muhimu.
You see, don't argue with negative people.
Usianze kukaa kwenye mabishano na watu wenye mtazamo hasi.
So we're going to wrap up right now, and before we close, we get the band up.
Kabla ya kufunga, naomba bendi ije hapa.
And we're going to close the Eagle Team way, and then I'm going to give you a message before we go.
Kwa hiyo tutafunga kama Eagle Team, alafu nitawapa ujumbe kabla ya kuondoka.
And I want to thank, while we're up here, thank all the leaders.
Nataka niwashukuru viongozi wote.